Mahakama ya wilaya ya Moshi mjini mkoani Kilimanjaro imemwachia huru Padri Sosthenes Soka kwa kesi aliyokuwa akituhumiwa nayo ya kudaiwa kumbaka mtoto wa miaka 13 alipoenda kwenye mafundisho ya kipaimara baada ya upande wa mashtaka kushindwa kuthibitisha kosa hilo. Katika shauri hilo ambalo lilisikilizwa na hakimu mfawidhi wa mahakama ya wilaya Moshi Erasto Fili, amemkuta Padri Sosthenes Bahati Soka hana hatia na kumwachia huru, akiainisha sababu za kumwachia huru, ambapo amesema ni pamoja na upande wa mashtaka kushindwa kuthibitisha mashtaka hayo pasipokuwa na shaka, huku akieleza pamoja na mashaka mengine ni pamoja na mtoto au mhanga huyo kutokutoa ushahidi unaoeleweka na maelezo aliyoyatoa yakiwa ni kama habari ambayo inaweza kuelezwa na mtu yeyote. Ameeleza kwamba ushahidi uliotolewa na mhanga huyo ulikinzana kabisa na maelezo pamoja na ushahidi waliotoa mashahidi wengine wakiwemo aliyekuwa katibu wa parokia hiyo na makamu mwenyekiti wa parokia hiyo pamoja na mtoto huyo. Sababu nyingine aliyoitoa hakimu huyo ni pamoja na daktari aliyesemekana kumpima mtoto huyo kutokufika mahakamani kutoa ushahidi na kuelezea PF3 ambayo ilitolewa na mpelelezi badala ya daktari huyo, jambo ambalo hakuna aliyeweza kuthibitisha mtoto huyo kuingiliwa, ukiachilia kwamba mtoto mwenyewe ambao ushahidi wake uliacha mashaka mengi huku ukipingwa au ukipingana na viongozi wenzake. Aidha, mahakama hiyo imesema kati ya mambo mengine ushahidi wa utetezi kati ya mambo mengine ulitoa hoja ambazo hazikuweza kujibiwa na upande wa mashtaka na hivyo kuendelea kuleta mashaka. Kwa sababu hiyo, hakimu alihitimisha kwa kusema kuwa mahakama hiyo imefikia hatua hiyo na kumwona mtuhumiwa ni mtu mwema kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hivyo Padri Sosthenes yupo huru. Ikumbuke kuwa padri huyo alifikishwa mahakamani kwa mara ya kwanza tarehe 26 ya mwezi wa 9 2022 na kusomewa mashtaka mawili ya ubakaji na ulawiti, ambapo alituhumiwa kuwabaka watoto 12, lakini baadaye kesi zilizopelekwa mahakamani zilikuwa ni kesi tatu zilizohusu watoto watatu, ambapo leo hii ameshinda kesi moja na kuhitimisha kesi tatu zilizokuwa zikimkabili katika mahakama ya hakimu mkazi Moshi pamoja na mahakama ya wilaya ya Moshi. Padri huyo alisimamishwa kufanya kazi kupisha kesi hizo zilizokuwa zikimkabili katika parokia Mtakatifu Dionis Areopagita iliyopo mkoani Kilimanjaro. Upande wa jamhuri uliwakilishwa leo na wakili Wanda Msafiri. Katika kesi hizo tatu, padri huyo aliwakilishwa na wakili wake Silayo Edwin, ambapo ameeleza baada ya mteja wake kushinda kesi hiyo.
Leo ilikuwa ni hukumu ya tatu kati ya kesi tatu zilizokuwa zikimkabili Padri Sosthenes Bahati Soka ambayo ni padre wa jimbo hili la Moshi. Mnavyofahamu, kulikuwa na kesi tatu zilizokuwa zinaendeshwa dhidi yake, na leo hii tulikuwa tunasubiri kesi hii ya tatu kati ya zile tatu zilizokuwa zinamkabili, ambapo mbili tayari zilishatolewa uamuzi na zote mahakama hii iliamua kwamba hana hatia kwa kuwa upande wa mashtaka haukuweza kuthibitisha mashauri hayo bila kuacha mashaka yoyote. Kwa hivyo kesi hii ilikuwa ni ile ya tatu kati ya tatu zilizokuwa zikisubiriwa. Kwa hivyo katika kesi hii ambayo leo ilikuwa ni mtoto huyo wa tatu, mahakama baada ya kusikiliza shauri hili ambayo ilikuwa ni kesi namba 349 ya mwaka 2022, mahakama baada ya kusikiliza pande zote, upande wa mashtaka na upande wa utetezi, imeweza kuthibitisha pasipo kuacha shaka kwamba Padri Sosthenes Bahati Soka hakuwa na hatia yoyote, kwa maana ya kwamba hakuhusika katika utendaji wa tukio hilo. Kimsingi sababu ambazo mahakama imezipitia na mpaka kumwachia huru baada ya kusikiliza mashahidi watano kwa upande wa jamhuri na kusikiliza mashahidi wanne kwa upande wa utetezi, imezingatia kwamba mtoto, maelezo aliyoyatoa mtoto au mhanga hayakuwa na ukweli, kwa maana ya kwamba yalitofautiana na maelezo aliyoyatoa sehemu mbalimbali, lakini yalitofautiana na mashahidi wengine wote ambao waliokuja kutoa ushahidi wao. Zaidi sana mashahidi wote pia walikuwa wakitofautiana, kila mmoja alikuwa akieleza jambo lake. Na mahakama imezingatia pia kwamba ukiachilia mtoto ushahidi wake kutokuwa na mtiririko sahihi wa matukio au ukweli. Katika kesi hii, tofauti na kesi zingine mbili ambazo zimekwisha kutolewa uamuzi, daktari aliyemfanyia mtoto vipimo ili kuweza kuthibitisha hilo hakuweza kufika mahakamani kutoa ushahidi wake.
Na badala yake PF3 ambayo ilikuwa imejazwa na daktari huyo ilitolewa na askari mpelelezi. Lakini zaidi sana mahakama ilizingatia pia ushahidi uliotolewa na mashahidi wa tatu na wanne wa upande wa mashtaka au wa jamhuri, ambapo mahakama imeeleza kwamba ni bahati mbaya mashahidi hao badala ya kufanya kazi za kiroho walijiingiza katika shughuli za upelelezi wa kesi, na yule ambaye ni mpelelezi basi hakuweza kufanya kazi yake jinsi inavyotakiwa. Kwa baada ya kuzingatia hiyo na utetezi uliotolewa na mtuhumiwa mwenyewe aliyekuwa mtuhumiwa Padri Sosthenes Bahati, mahakama imejiridhisha kwamba hakuwa na hatia yoyote katika shauri hilo. Kwa hivyo kama tulivyosema awali, tulikuwa tuna sababu ya kushangilia, tulikuwa tunafurahia mahakama kutenda haki, lakini hii leo naweza kusema kwamba mteja wangu pamoja na mimi tunashangilia sasa kwa kuwa leo ni hatima au ni hitimisho la kesi zote zilizokuwa zikimkabili yeye katika mahakama ya wilaya Moshi, lakini katika mahakama ya hakimu mkazi hapa mkoani Kilimanjaro ikiwa imeketi hapa Moshi. Kwa hiyo kwa ujumla tuna furaha leo kwa kuwa mashtaka yote yaliyokuwa yamefunguliwa dhidi yake kuanzia tarehe 26 ya mwezi wa 10 mwaka jana yamehitimika leo tarehe 29 mwezi wa 10, mwezi wa 9 mwaka 2023, na yote yakimuonesha kwamba hana hatia na kwamba tuhuma hizo dhidi yake hazikuwa na ukweli, kwa maana hazikuweza kuthibitika.
Ripoti za Ayo TV pamoja na millardayo.com. Hapa na ripoti kutoka Moshi, naitwa Godfrey Thomas Ng'omba.